Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na huu mzigo ambao umeingia wa Diamond Platnumz, ambapo bwana kuna makontena ya bidhaa ambazo bado hatujapata confirmation kwamba ni bidhaa za aina gani, lakini katika kuzoom kufanya uchunguzi wa hapa na pale inaonekana kwamba ni bidhaa zinazohusiana na kampuni ya Diamond Platnumz, ambayo hii ni kampuni ya Wasafi, kwa sababu ukiangalia hayo maboksi yote yana lebo ya Wasafi hapo mbele, lakini tumejitahidi sana kuzoom tuweze kufahamu kwamba okay, ukiachana na lebo ya Wasafi, haya maboksi yameandikwa nini tena kingine, ili tuweze kujua kama hii bidhaa ambayo Diamond ameileta ni ya aina gani. Huenda labda ni chakula, ni bites, ni perfume, ni nini, kwa sababu tunafahamu kwamba before huko ni kwamba Diamond alishawahi kuingia katika baadhi ya genre au baadhi ya business za aina hiyo. Tunakumbuka kwamba Diamond hii haitakuwa mara yake ya kwanza kufungua brand yake ya bidhaa fulani, kwa sababu before tunafahamu kwamba alishawahi kujaga na Chibu Perfume ambazo zilikuwa ni perfume zake yeye mwenyewe. Ukiachana na Chibu Perfume bwana, alikujaga na Diamond Karanga, umeona eh? Alikujaga na Wasafi brand ya nguo, unaona eh? Alikuja na vitu vingi sana ambavyo hivyo vitu vyote vilikuja na kupotea, lakini this time around amekuja tena na makontena. Kuna makontena yameonekana bwana akiwa ameenda kuyapokea hapo bandarini na yana hizo logo za Wasafi mbele. Na kwa mujibu wa hii issue ni kwamba wadau wengi sana wameanza kuhisi kwamba kile kitu ambacho Diamond alikuwaga anakizungumza kwamba yeye bwana yupo katika mkakati mkubwa kabisa wa kuja kuwa bilionea namba moja duniani ni kutokana labda na hii business ambayo anataka kuifungua ya hizi bidhaa, kwamba huenda kwamba Diamond kutokana na bidhaa hizi ambazo anazileta ndizo zitakazomfanya yeye aje kuwa tajiri namba moja duniani, kwa sababu wingi wa hizi box ni wa kiwango cha juu sana. Lakini ukiachana na wingi wa maboksi haya, kitu kingine ambacho tumekiona bwana kupitia bidhaa hizi mpya ni kwamba Diamond alivyopost katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story pale ameposti container likiwa limeshushwa linafunguliwa, alafu hapa akaandika hapa ujumbe kwamba "Done with billions shillings season. It's a billion dollar time now", akiwa anamaanisha kwamba kwa sasa hivi bwana ameshamalizana kabisa na mambo ya kuwa bilionea kwenye upande wa shilingi za Kitanzania. Sasa hivi ni anataka kuwa bilionea kwenye upande wa dola. Umeona bwana eh? Unajua bwana, kibongo bongo ukiwa una dola 500,000 wewe ni bilionea. Dola 500,000 tu wewe ni bilionea, kwa sababu dola 500,000 ukitransfer kuja kwenye pesa za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 1 na ushee. Umeona? Sasa ukitaka kuwa bilionea kwa upande wa dolari, maana yake ni trilionea kibongobongo. Ushaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Amesema kwamba yeye amemalizana na mambo ya kuwa bilionea kwa upande wa pesa za Kitanzania, ambao kwa upande wa, ukiwa bilionea Kitanzania kwa pesa za Kitanzania maana yake wewe ni milionea wa dola. Umeona? Kwa sasa hivi sasa anataka kuwa bilionea kwenye upande wa dollars. So ile ndoto anataka kuikamilisha kwa kupitia hiki ambacho amekiposti. Kwa hiyo kuna product ambazo zinakuja zimeshuka tayari bandarini kama unavyoona kwenye container, na Diamond ameweka wazi kwamba sasa hivi ndo muda ule wa yeye kuwa bilionea kama vile alivyozungumzaga katika kipindi ambapo anazindua Wasafi Festival, na watu wengi sana wakambeza kwamba hawezi kuja kuwa bilionea duniani. Umeona bwana eh? Sasa zile ndoto za Diamond bwana anataka kuzitimiza kwa mtindo huu hapo. Nadhani utakuwa unakumbuka hii speech ya Diamond.
Pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya na pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasema.
Diamond. Yeah, so amesema kwamba mwaka huu atatambulisha bidhaa yake mpya na ana ndoto pia za kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Sasa yale aliyoyazungumza Diamond tunaanza kuyaona taratibu kabisa kupitia hiki kitu ambacho amekiposti katika Insta story yake baada ya kuonyesha kwamba kuna product zimeshuka hivi karibuni na hizi ni product za Wasafi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa tumeangalia kwamba kuna page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano peji ya Wasafi wenyewe wamekuja wameweka huo ujumbe, wameweka hiyo video pia wakaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba Diamond kwenye uwekezaji mwingine tena mkubwa, na wakaelezea wakaposti ile wakaweka hiyo post yake aliyosema kwamba "Done with billions shillings, now it's a season for billion dollars." Umeona bwana, afu akaelezea hapa kwamba bwana mfanya biashara, mwanamuziki na mwekezaji kutoka nchini Tanzania Simba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story amedokeza ujio wa bidhaa yake mpya ambayo itaingia sokoni hivi karibuni.
Umeona bwana? Kwa hiyo Wasafi wenyewe wameposti hivyo. Kwa hiyo hapa wadau bwana mbalimbali wameanza kujiuliza kwamba okay, ni bidhaa gani hiyo Diamond anataka anayoileta, kwa sababu kila ukizoom pale mabox yalikuwa kama vile hayaonekani, lakini tupo bado katika uchunguzi wa karibu kabisa ili tuweze kufahamu kwamba ni product gani ambayo Diamond ameamua kuileta kwa mashabiki zake na akaamua kabisa kuibrandi kwa jina la kampuni yake Wasafi. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna mtu hapa amesema bwana, Chibu karanga ziliishiaga wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kama unavyofahamu kwamba tulishasemaga sana kwamba Diamond hii sio business venture yake ya kwanza, alishawahi kufanya huko before na zimeenda zikaja zikapotea, lakini ndio hivyo tena mambo yanaendelea. Okay, huyu hapa anaitwa Fyodo 2014 anasema kwamba bwana Zuchu mwenzie anakazana kuwekeza, yeye anakazana nioe nioe. Haya, kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba Zuchu yeye anataka kuolewa, Diamond ndo kwanza anawekeza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nasema kila siku huyu sio msanii, ni mfanyabiashara na mchumi, huwaga hamunielewi. Haya, Nasibu, endelea kufanya mambo yako. Haya, kuna mtu hapa anasema kwamba Diamond bwana sio msanii bali ni mfanyabiashara. Of course Diamond siku hizi amekuwa kiasi hicho, ni kweli. Yani ukiachana tu na issue ya mziki, huyu sasa hivi amekuwa businessman. Wataalamu wanasema business tycoon. Yani ni mtu ambaye amefocus zaidi kwenye kufanya biashara kupitia brand yake, kupitia jina lake. Umeona Diamond kwa kusema tu ukweli, sasa hivi anaweza aka introduce product yoyote ile sokoni na ikaenda kutokana tu na influence ambayo yuko nayo. Kwa hiyo naye mwenyewe anafahamu hilo na ndio maana ameamua kucapitalize kwenye upande huo huo. Umeona, kwenye upande wa business zaidi, na ni kitu ambacho kitamletea manufaa makubwa sana. Na hata ile kauli aliyosemaga kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, watu wakambeza, hawakupaswa kabisa kumbeza, kwa sababu mtu mwenye fan base, mtu ambaye ana platform kama yeye, anaweza akafanya chochote muda wowote na kikaenda. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, zitakuwa boxi za madaftari hizo ya mwandiko. Ngoja nimuone. Kwa mtu kwamba Zuchu ameondoka, anakula mwingine hizi pesa. Kwa sababu bwana anapambana sana bosi, naona kaleta boxer za batiki. Kwa kila mtu hapa ni kwamba amekuja ku speculate. Yani speculations zimekuwa ni nyingi kwamba kila mtu amekuja hapa anakisia kwamba Diamond atakuwa ameleta bidhaa fulani. Diamond atakuwa ameleta bidhaa fulani. Umeona eh? Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa kwamba bwana, hii ni Wasafi Smart Gin, itakuwa ni kilevi. Kwa mtu akasema kwamba okay, haya, anaijua bilioni dola huyu au anaongea tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mtu hapa amekuja kuzungumza ya kwake. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni bidhaa gani ambayo Diamond anaileta sokoni, weka maoni yako bwana katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.